Katika zoezi la kuvalisha vifaa ambavyo vina mawasiliano, na zoezi hili liko maalum kwa ajili ya wanyamapori aina ya tembo. Hapa tuko eneo la Korogwe, maeneo ya Mkomazi hapa, na kumekuwa na tembo kuvamia maeneo ya mashamba, hasa kwenye maeneo ya Mkonge hapa. Sasa tunataka tuwafuatilie hawa tembo, lakini pia tuweze baadaye kuwaunganisha katika ule mpango wa kuondoa makundi ya tembo yaliyoko kwenye jamii, hasa maeneo yale ambayo makundi haya yamefungiwa kabisa na makazi na hayawezi kutoka.
Sawa? Serikali inataka muwe salama, muendelee na majukumu yenu bila madhara, kwa sababu tunataka uhifadhi, si ndio? Sasa leo tumekuja tena kwa mara nyingine, ile ni helikopta, mnaiona? Hii kazi yake sasa ni kwenda kuangalia wale tembo walipo, kuwafata na kukamata wale. Kuna yale makundi yanayotoka sana nje ya hifadhi, wale viongozi tunatumia hii helikopta, tunawaweka dawa wale tembo, wanalala, tunawavisha mashine. Ile mashine inatusaidia kujua wako wapi kila saa, lakini na nyie mtupe taarifa mnapoona kuna madhara, tembo ametoka, mnawajulisha watu wetu.
Mimi naitwa Sabitina Athumani Jambia, kwetu ni huku mkoa wa Tanga, wilaya ya Korogwe, Goha. Tunashukuru mlivyofika hapa, serikali yetu imetujia leo. Serikali yetu kweli iko imara kwa kutupenda sisi, wa kutuletea ndege na kutuletea watu na wa kuwaswaga tembo hao. Tuna imani sasa hivi kwamba wanatusaidia.
Mlivyokuja kutusaidia tunashukuru Mungu kwa kweli. Leo muende mkafukuze tembo zikakae mahali pake.
Kazi yetu ni kutoa hizi mbinu ambazo zinatakiwa kutumiwa na jamii, lakini na watu wengine na wadau kwa ajili ya kufukuza na kuhakikisha tembo hawaleti madhara kwa binadamu. Tunashukuru sana timu, tunashukuru sana uongozi wa hifadhi ya Mkomazi na wananchi wote wanaohusika katika zoezi.